Hello, hi guys, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa pindi tunapotoa content mbalimbali juu ya afya ya nywele na ngozi, uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu. Leo tutaenda kujifunza namna sahihi ya kuchana nywele. Je, unajua namna sahihi ya kuchana nywele au wewe huwa unachana chana nywele tu mradi kwamba umechana nywele bila kujua kwamba njia nyingine ya kuchana nywele huwa inaathiri nywele zako au huwa inapelekea nywele yako kukatika? Hapa wengi huwa wanakosea sana kwenye swala la kuchana nywele zao na kupelekea nywele zao kukatika sana. Wengi wetu huwa wanachana nywele zao kuanzia kwenye shina na mizizi ya nywele kwenda juu, nikimaanisha kwenye ncha ya nywele. Lakini wengine huchana nywele zao kuanzia kwenye ncha ya nywele juu kabisa kwenda chini, nikimaanisha kwenye shina na mizizi ya nywele. Sasa basi tuangalie kati ya huyu anayechana nywele zake kutoka kwenye shina na mizizi ya nywele na kwenda juu kabisa kwenye ncha ya nywele na mwingine anayechana nywele zake kutoka juu kwenye ncha ya nywele kwenda chini kwenye mizizi na shina la nywele, kati ya hao wawili nani yupo sahihi? Kwanza kabisa, kabla ya kuchana nywele zako kuna mambo unatakiwa kuzingatia. Yaani kabla hujajua njia sahihi ya kuchana nywele zako kuna mambo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, hutakiwi kuchana nywele zako zikiwa kavu. Unachotakiwa kufanya kama nywele zako ni kavu, unatakiwa kuzinyunyizia maji au zile tea, hair tea, ili nywele zako ziweze kuwa na unyevunyevu. Cha pili, iwapo nywele zako ni nyingi, unatakiwa kuzigawa mafungu manne, kisha chana taratibu kila fungu kabla ya kuchana nywele zote. Hapa wengine huaga hata kama ana nywele nyingi yeye anachana nywele zote. Haya ni makosa. Kama una nywele nyingi, hakikisha unazigawa mafungu manne. Ukishazigawa mafungu manne, chana taratibu kila fungu kabla ya kuchana nywele zote. Kitu cha tatu, kama nywele zako zimejifunga sana kutokana na kuosha nywele au baada ya kufumua, unatakiwa kuzichambua kwanza na kuachanisha zile zilizojifungamana, kisha ndo unatakiwa uchane. Sasa basi tuangalie, je, wakati wa kuchana unatakiwa kuanzia wapi? Je, unatakiwa kuanzia kwenye shina na mizizi ya nywele kwenda kwenye ncha, au unatakiwa kuanza kwenye ncha na kwenda chini kwenye mizizi na shina la nywele? Jibu ni hili hapa. Wakati wa kuchana nywele zako unatakiwa kuanzia kwenye ncha ya nywele kwanza, huku ukielekea chini, ukishuka chini kwenye shina na mizizi ya nywele. Ukifuata njia hizo utapunguza sana tatizo la nywele kukatika. Hapa sasa tumepata majibu, njia sahihi ya kuchana nywele zako ni ipi. Unapochana nywele zako hakikisha unaanzia kwenye ncha ya nywele kabisa kwenda chini kwenye shina au mizizi ya nywele. Ukifuata njia hii utapunguza sana tatizo la nywele zako kukatika. Natumaini kuna kitu umejifunza kitakachokusaidia katika safari yako ya utunzaji wa nywele yako. Kuendelea kupata mafunzo yetu, hakikisha umesubscribe channel hii, like, comment na kushare. Pia kama una changamoto yote juu ya afya ya nywele na ngozi, usisahau kucomment hapo chini, nami nitakujibu na kukupa suluhisho kamili. Niwatakie siku njema na wakati mwema.